Sababu nyingine ya vidonda vya tumbo ni hasira. Mara nyingi watu tumekuwa tukikaa na hasira, tunaweka vitu moyoni kwa muda mrefu. Sasa ina maana pale tunachukua jukumu la kuwa mahakimu sisi wa matatizo yetu. Ukimchukia ndugu huyo ni sawa na kwamba umemuua. Sasa kitu kitakachokuja kukutokea kwa sababu umekuwa unahifadhi vitu vinyongo ndani ya nafsi, lazima nyongo itamwagika kwa wingi sehemu ya tumbo la chakula. Utakuja kugundulika siku moja una gastric stomach, yani gastric ulcers. Sasa kitu kingine ambacho kinaweza kikatusababishia vidonda vya tumbo ni kule kukaa na ugomvi. Yaani wewe ile hasira inakufanya kila wakati unakuwa ni mtu wa kujihami. Kabla mtu hajaongea tayari wewe umeshapandisha, yani unajihami. Yaani unashindwa kumsoma mwenzako yuko katika mazingira gani, lakini nakuhakikishia tabia hii ni mbaya, inaleta madhara makubwa sana. Tabia nyingine ni ya ulaji wa nyama nyekundu. Nyama nyekundu kadiri unavyozidi kuila mbichi, haijaiva, ile nyongo yake, kwa sababu kawaida mnyama akishachinjwa au anapokaribia kutaka kuchinjwa, huwa mwili wake unaruhusu sumu ile iliyoko ndani imwagike kwenye tumbo, kwenye mwili wake mzima, yani adrenaline. Sumu hiyo inaitwa adrenaline. Wakati anapokuwa anavutwa ili aweze kuchinjwa, yani kufanyiwa ule ukatili, basi mwili wake jinsi ulivyoumbwa na Mwenyezi Mungu, huwa unaruhusu ile sumu inamwagika kwenye mwili mzima. Ikishamwagika kwenye mwili mzima, ina maana ile sumu inakuwa inamsaidia yeye asisikie maumivu wakati wa kuchinjwa. Ndio maana pale anapokuwa amechinjwa, utaona baada ya kumaliza kuchinjwa atakuwa anapiga mguu unarudi kwa nyuma. Ina maana pale anaiachilia ile sumu iweze kurudi kumwagika, ili kila atakayekula ile nyama basi baadaye kama haijaiva vizuri atakuwa na tabia ya ukorofi, yaani atakuwa ni mkali sana. Nafikiri unaweza ukawafuatilia baadhi ya makabila wanaopenda kula hizo nyama bila kuziivisha sana au kuziwekea ndimu, huwa wanakuwa na tabia ile. Si kwamba ni yeye, ila ile hasira ile kadri inavyozidi kuendelea kumtawala, basi anaweza akafanya maamuzi ambayo sio mazuri, na matokeo yake kadri anavyozidi kuendelea anapata vidonda vya tumbo. Sababu nyingine ya kupata vidonda vya tumbo, hizi sababu ziko nyingi tu. Sababu nyingine ni kwamba baba ndani ya nyumba ni mkali kwa mama, kwa familia au kwa watoto. Chakula kikija tu mbele, mama anashiba kile chakula, make amekitenga pale ili ale, lakini baba anatanguliza nini? Ukali. Hata kwa watoto hawana raha, watoto wakimuona tu wanakimbia ndani ya nyumba. Hii hali ukifuatilia sana kwa watu ambao wenye tabia za namna hii, hivi vitu vinaleta athari kubwa kwenye matatizo ya tumbo la chakula, kwamba nyongo inamwagika sana kwenye tumbo la chakula. Ndugu msikilizaji, naomba unisikilize ninachokizungumzia. Nazungumzia sana mimi magonjwa yanayotokana na tabia. Sizungumzii minyoo, sizungumzii mdudu sijui anasababisha, nazungumzia tabia zinazosababisha za asili zinazosababisha vidonda vya tumbo. Ukitaka kuamini kwamba hili jambo ndivyo lilivyo, angalia sehemu nyingi ambazo watu wana hali ngumu ya maisha, alafu watu wanakuwa wana tabu. Mfano, chakula kinakuwa ni tabu, kila anapojitahidi mlo wake ni mmoja. Huyu mtu kwa vyovyote vile atafikia hatua atapata shida ya vidonda vya tumbo.